Mimi sitaki kuongea muda mrefu kwa sababu ya wakati. Najua tumekaa hapa kuanzia asubuhi na sitaki kupoteza wakati. Mimi nataka kusisitiza tu mambo ya elimu. Wazazi tumekuja kwa wingi, na wakati huu ni phase 2 ya basari ambazo tunazitoa leo. Tayari phase 1 inatumika, phase 2 ndio hii ya leo. Mimi nataka kuwasihi wazazi ambao tumefika hapa na wale ambao wanatusikiliza pale manyumbani. Ukipata cheki, tunaomba kwa haraka sana, baada ya siku 2 tumepata ile slip ya bank, ili tuweze kufanya reconciliations na turegeshe returns ili tuweze kutoa awamu ya tatu, ndio wale wengine wasipate kukaa kwa muda mrefu kama vile tumekaa. Sawa sawa, wazazi wangu. Alafu pili, hili nataka liendee waziri wetu wa elimu. Waziri wa elimu, hawa wazazi wamekaa muda mrefu sana wakingoja hizi basari, na sisi tunatenga pesa kwa wakati unaofaa. Tunaomba hizi pesa za basari ziwe zinawekwa mapema ili watoto wapate hizi pesa kwa wakati unaofaa. Kuna watu wamekuja mpaka pale kwa ofisi, hata leo asubuhi mtu amekaa Mwatate miaka 5 anasema mtoto wake hajapata basari. Hili ni tukio la leo asubuhi. Kwanza tumemuuliza jina yako iko wapi, tukaangalia kwa mashini. Yeye ni mtu wa Wundanyi Mbale na anaishi Mwatate. Sasa wewe unasema unaishi Mwatate na unasema haupati basari. Tafadhali, kama wewe kura yako ni mali nyingine, iweke Mwatate, tutakupatia basari na maendeleo yatakuwa kwako. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Na wengine hawapigi kura, anasema amekosa basari. Na kura yako ndio maendeleo, kura yako ndio maendeleo. Kuna vijana ambao katika kupitia basari hii tunawasponsor kupitia Dinisha program kwenda VTCs. Cha kushangaza ni kwamba weke mao na weke yabo, kuna vijana tunawalipia basari waende kusomea VTCs ama hiyo kozi ambazo wametaka kusomea pale, lakini huwa hawaendi. Ninawaomba weke mao diko ana weke yabo, tujaribu kuzungumza na vijana wetu, tukimlipia aende pale kozi, aende afanye kozi yake amalize, kwa sababu ujuzi wako na mikono yako utaishi vizuri, huwezi kosa ugali ukiwa na ujuzi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, mimi nitakomea hapo. Ninawaomba watu wangu wa Mwatate tushirikiane, tukae kitu kimoja. Tunajua mambo ni mengi ambayo yanaongelewa, mambo ni mengi, mambo ya mashamba, mambo ambayo ni kadhalika, hatutaki kuyaongea hapa. Lakini sisi watu wa Mwatate tukiwa kitu kimoja na tukifanya mambo kwa pamoja, niko na uhakika hii Mwatate tutaipeleka step nyingine. Lakini ni lazima tuwe kitu kimoja, tuombee viongozi wetu na tusiwe tuna wanung'unia ama kunung'una nung'una ovyo. Tuwaheshimu viongozi wetu. Tukiwaheshimu viongozi wetu vile Biblia inasema, baraka pia mtabarikiwa. Na kumalizia nasema hivi, Biblia Zaburi 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza viongozi wa Taita Taveta wakishirikiana na wananchi wao kuwa pamoja kwa umoja. Mungu anaamuru nini? Na uzima. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante.